Thanks. Change to play.
Okay.
Okay.
Washe imezima. Inatakiwa kitu hiki bonyeza. Bonyeza kidogo sasa tutawaka green. Bonyeza kidogo tu. Yeah.
Sawa, tuko vizuri? Yes, welcome sir about to continue maisha.
Thank you.
Tuko vizuri?
Yes.
Let's continue.
Kwanza kabisa nashukuru Wanatanzania, tumepokelewa vizuri, tumelala vizuri na tuko tayari kwa mechi yetu ya kesho.
Mmejisikiaje wachezaji? Mpo kwenye hali gani? Mmelipokeaje kuwepo kwenye siku kubwa au tamasha kubwa la Simba Day?
Tunajihisi vizuri sisi kama wachezaji kwa sababu Simba ni timu kubwa, tumecheza nao before na tunajua umuhimu ya hii mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji tunaichukulia na uzito unaofaa na tuko tumejiandaa vizuri kupambana na Simba.
Sawa, tuanze maswali. Kaka.
Kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa kumekuwa na battle kubwa sana kati ya Kenya na Tanzania. Ilianzia kwenye timu ya taifa, lakini kwa sasa nimetoka Kenya nimekuja kucheza na Simba ya Tanzania. Mmeichukua hiyo vibe ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mnaihamishia uwanjani kesho, au you're just taking as a normal game?
Sisi kama wachezaji hatuzingatii sana mambo ya mitandao. Ya muhimu ni sisi kucheza mechi na kuhakikisha kwamba tumecheza vizuri. Hiyo tu.
Mwingine? Mwingine? Naeka.
Anakwenda kukutana na Bajaber ambaye miezi michache nyuma alikuwa tena mpinzani wenu akiwa na Polisi waliwapokonya taji. Unaichukuaje nafasi ya yeye kujiunga na Simba kwanza, na unadhani itakuwa ni mechi gani namna nyie kumjibu?
Kwanza kabisa nampongeza kutia mkataba na Simba. Bajaber ni mchezaji mzuri, tumecheza naye kule nyumbani. Kwa hivyo nafikiria ni mchezaji mzuri na ataleta uzoefu yake Simba na kwa ligi ya Tanzania. Kwa hivyo tunamtakia kila la heri na kesho inshallah tukipatana itakuwa sawa.
Msaba.
Inakwenda kuwa mchezo ambao full house, ni mashabiki wenye morali wa Simba. Tunajua kwamba Kogalo, Gor Mahia pia ni timu ambayo ina mashabiki wengi na they are very crazy about their team. Tutakuwa ugenini, mmejiandaa kupokea hiyo pressure kutoka kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wenu huo dhidi ya Simba?
Tumejiandaa vizuri ukizingatia kwamba pia Gor Mahia ni timu kubwa na tuko na mashabiki wengi kule nyumbani. Kwa hivyo mimi tu pia nataka niwahimize wana Simba wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni siku yao kuu. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri kesho sisi kama wachezaji.
Mwingine mwenye swali?
Yeah.
Bro.
Simba ni timu kubwa sana, iko nafasi ya 5 kwa hapa Afrika. Kama wachezaji, mmeichukua hii kama platform ya kuonekana kuja kucheza ligi ya Tanzania ambayo ni ligi kubwa kuliko Kenya kwenye mchezo wa kesho, na mtautumia kama platform?
Simba kama nilivyosema awali, Simba ni baadhi ya timu kubwa katika region ya East Africa na hata Afrika. Kwa hivyo ni platform kivingine kubwa sana kwa sisi wachezaji kuonyesha mchezo mzuri, and you never know, mtu akicheza vizuri anaweza akaonekana, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kubwa baina yetu nao. Kwa hivyo ni mechi kubwa.
Na ndoto yako kucheza Tanzania?
Ikifika hapo sawa.
Sawa, kuna mwingine mwenye swali? Msaba, tumalizie.
Sawa, kuna slogan ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwenye uwanja ambao mnakwenda kucheza. Mmejiandaa na hiyo hatoki mtu?
Kama unavyojua mara ya mwisho kucheza na Simba tuliwapiga. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupambana nao.
Tumemaliza eh?